Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Leo ni siku yako nzuri kabisa kwa ajili ya kupata breakthrough na kupata deliverance. Amen. Na kupata healing. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Shumesha. Nisikilize dada. Kuna kitu ambacho kinatokea sana kwenye maisha yako. Ni kama vitu unakuwa huvikumbuki. Umeelewa, eh? Vitu unakuwa huvikumbuki. Na huwa inatokea ghafla kama dakika 2 au dakika 3, unakaa unajifikiria, unahisi kama kuna kitu unakikumbuka afu hukikumbuki. Umeelewa, eh? Hilo ni tatizo sana. Kwa sababu nikiangalia ni kama nakuona kama hizo spirit zinataka kukupa uchizi. Umeelewa, eh? Zinataka kukupa uchizi. Kwa sababu utakuwa unakaa unakifikiria kitu afu unakumbuka kinakuwa sawa. Unakaa unaenda unafikiria kitu unakisahau, then unakikumbuka kinakuwa sawa. Itaenda hivyo afu baadaye itaenda kukupa kwa mental. Unasikia? Lazima Mungu akukomboe leo. Sawa, eh? Come out. Come out. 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 The mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. In Jesus' mighty name. You are free. You are free.
Naitwa Odilia Lazaro, natokea Mbezi Beach.
Wakati mtumishi anakuombea amesema kwamba kuna changamoto anaiona kwako, kuna changamoto sana ya kusahau, na hali hii adui ameweka makusudi kwa sababu amelenga kuleta hali ya ukichaa ndani yako. Ulikuwa ushahisi kwa namna yoyote kwamba una hii changamoto?
Hapana, nilikuwa sijawahi kuhisi, lakini tatizo la kusahau huwa ninalo. Yaani napenda kusahau vitu, naweza kuwa, yaani ninasahau tu yani. Kwa hiyo nilikuwa sijui kwamba kusahau ni tatizo, nilikuwa najua tu labda ni kusahau ni kawaida. Kumbe nyuma ya kusahau kuna kitu kingine ambacho mimi sikujua kama kinaweza kuwa kiko katika hali hii kwamba kusahau kwangu kumebeba baadaye kuniletea uchizi, sikujua. Kwa hiyo leo baba alivyoongea nimeshangaa sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kuwa ameniponya leo na amenikomboa na amenisikia. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Tunamshukuru Mungu yeye ambaye anaondoa hata ile mitego ambayo tumetegewa kwa siri, ambayo hata sisi wenyewe hatuijui, lakini Mungu anaitegua yote. Na tunaamini kabisa kwamba amekufungua na umekuwa huru, wala hali hii haitokupata kamwe.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Nisikilize. Nikikuangalia naona kama kuna spirit, sawa, ambaye nafikiri baadaye au muda au kipindi kilichopita naona inakuletea pressure. Unaelewa, eh?
Nakuletea pressure kwa sababu nakuona uko kitandani kwenye hospitali. Sawa, eh? Afu watu wanakuja kukuangalia. Lakini nikiangalia hicho kitu nakiona ni kitu cha kiroho zaidi. Umeelewa, eh? Maana hilo tatizo la pressure limekuwa kwenu nyinyi muda mrefu sana. Umeelewa, eh? Weka mkono wako kwenye tumbo vizuri. Come out! Out! Achia haraka. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You are free. Amen. I release breakthrough.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Elizabeth, natokea Magomeni.
Wakati unaombewa, mtumishi amesema kwamba anaona kuna changamoto ya pressure na chanzo chake ni nguvu za giza. Tatizo hili tayari unalo au bado halijakufikia?
Bado halijanifikia, ila kuna hali huwaga inanitokea mara nyingi sana nikiwa nimelala au saa ingine nimekaa naona kama naishiwa nguvu, au saa ingine nikiamka usingizini naona labda miguu imekufa ganzi, hivyo hiyo hali inanitokea mara kwa mara. Kwa hiyo leo alivyoniambia nimepata mshtuko kidogo, lakini nimeshukuru kwa sababu nimeshapata uponyaji tayari. Kwa hiyo sifa na utukufu narudisha kwake Mungu kwa kuniponya kwenye hili tatizo.
Na wakati unapitia hivyo, ulikuwa ushahisi kwa namna yoyote labda kuna changamoto ya kiafya ambayo unataka kuja? Na kama ushahisi, ushachukua hatua yoyote?
Nilihisi, lakini nilikuwa na imani kwamba kwa sababu niko mahali hapa, nikaa naendelea na maombi na nikaa namwambia Mungu kama kuna chochote kinajitokeza au kipo kama cha kimungu, basi we Mungu utaniponya, lakini pia kama ni cha nguvu za giza, najua Mungu upo utaniponya. Kwa hiyo leo nimethibitisha kwa kupata uponyaji.
Na baada ya maombi ya leo unajisikiaje?
Kwanza nimepata amani ya moyo kwa sababu unajua ile hali ilikuwa inanitengenezea hofu katika moyo wangu. Ukikaa unawaza hiki ni nini kinataka kunitokea katika maisha, kwa sababu unaweza ukaamka tu asubuhi unakuta miguu haina nguvu, unajikuta yani huna nguvu. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inanitengenezea hofu, nilikuwa nauliza ni nini kinataka kutokea. Lakini leo nimepata amani ya moyo kwa kweli, kwa sababu nishajua nini tatizo na nimeshajua kwamba nimeshapata uponyaji.
Amina. Tunamshukuru Mungu ambaye ni Jehova Rafa, amekuponya leo na tatizo kama ambavyo limeondoka halitarudi tena milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, namshukuru Daddy Bella, nawashukuru mahashazi wote wa hapa. Nasema asante kwa Mungu kwa mara nyingine kwa sababu yeye ameweza kuliona tatizo kabla halijawa kubwa na ameweza kuniponya.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Ondoka haraka. Come out, you demon. Come out. Come out. Kwa nini mnatesa? Huh? In the mighty name of Jesus Christ. Simamisha. Weka mkono kwenye kifua. In the mighty name of Jesus Christ. Kwenu kuna issue ya uchifu. In the mighty name of Jesus Christ. Out! Achia haraka.
Eh? Kwa nini mnamtesa huyu mtu? Eh? Kwa nini mnamtesa huyu mtu? Eh? Eh? We, simama wima. Kwa nini mnamtesa huyu mtu? Eh? Asema haraka. Kwa nini mnamtesa? Yes. Naruhusu utukufu wa Mungu shuke ndani yake sasa. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Mwangalia, naona mzimu wa babu. In the mighty name of Jesus Christ. Aya, mnaondoka haraka. Mnaondoka haraka. In Jesus' name. Watch it. You are free. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Nisikilize. Nikikuangalia na kuona umesimama lakini umezunguka kama na matunguli hivi. Umeelewa eh? Nyumbani kwenu wanakutaka uwe mganga. Umeelewa eh? Wanakutaka uwe mganga. Kwa sababu huko nyumbani kwenu kuna issue ya uganga. Umeelewa eh? Lazima ufunguliwe. Come out! Out! Ondoka haraka. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus Christ. Weka mkono tumboni. Receive the grace. In the mighty name of Jesus Christ. Naona kuna utumishi ndani yako, lakini nikiangalia utumishi sio ule wa kusimama madhabahuni. Umeelewa eh? Naona kuna utumishi ndani yako, lakini sio ule kusimama madhabahuni. Ni kama kuna uinjilisti ndani yako. Umeelewa eh? Kuwachukua watu na kuwaleta kwa Mungu. Sawa eh? In the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Suzan Bernard Matola, natokea Kigamboni.
Wakati mtumishi anakuombea amesema kwamba kuna kitu anakiona ndani yako ambacho Mungu ameweka ndani yako, ameweka utumishi. Na utumishi huu sio wa madhabahuni. Na akawa wazi kabisa kwamba utumishi ambao anauona kwako ni uinjilisti. Ulikuwa ushahisi kwa namna yoyote kwamba una uinjilisti ndani yako?
Hapana, kujua kama ni mwinjilisti sijawahi kuhisi hata siku moja hicho kitu.
Kwa sababu wainjilisti ambao Mungu amewaita ni kwa ajili ya kufikisha neno lake kwa watu, na wainjilisti wanakuambia neno kama lilivyo. Yaani kwamba umekosea hapa, madhabu yake ni hii.
Ukikosea hivi adhabu yake ni mauti. Ndio hali ambayo uko unaipitia wewe.
Ya, ndo hali ambayo nilikuwa naipitia na nilikuwa sijui kama ni kitu ambacho ni Mungu anasababisha nipitie hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nawaambia tu. Kuna muda mwingine mpaka nagombana na watu. Wananiambia, wewe unapenda kututa. Hamna, namwambia yani naweza kabishana na mtu, namwambia bwana wewe ukifanya hivi na hivi unafanya hivi na hivi. Sasa nilikuwa sijui kama ndo uinjilisti ulivyo.
Na baada ya leo kusikia neno hili kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake Pastor Sunbella, una matarajio gani kwa Mungu au unategemea nini zaidi kwa Mungu na unajisikiaje ndani?
Kwanza yani nafurahi kwa sababu ni kitu tangu nimeingia badani nilikuwa namwambia Mungu leo naomba uniambie. Yaani natamani, nilikuwa naomba Roho Mtakatifu natamani nisikie nini unataka nijue leo. Kwa hiyo imekuwa kama Mungu kanijibu kile ambacho nilikuwa naomba. Na pia yani naamini watarudi, watakuja hao watu. Yaani watakuja kwa sababu ni kitu pia napenda. Sikuwa sijui kama napenda kwa sababu gani. Ila nilikuwa napenda kwa sababu naweza nikakutana na mtu nikamhubiria, nikamwambia, akaniambia changamoto yake, mimi nikamwambia hichi changamoto bora kidogo sana hicho. Wewe achana nayo, njoo kwa Yesu uone mambo. Lakini nilikuwa sijui kama ndo uinjilisti wenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Saa nyingine wananiambia unaongea sana, nilikuwa sijui kama ndo kule mule mule napita yani. Ila namshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Mungu akubariki sana na kile ambacho amekiweka ndani yako akazidi kukikuza ili ukafanye kusudi lako kwa ukubwa sana sawa na Mungu ambavyo alikuwa amekusudia.
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya mtumishi wake. Sina cha kumrudishia Mungu zaidi ya sifa na utukufu.
Niliona namba 3. Nikaendelea kukuombea. Lakini Mungu akaniambia kwamba vitu vyao vimefungwa ndani ya miezi 3. Nisikilize kwa makini. Kuna vitu ambavyo vimefungwa ndani ya miezi 3. Sawa eh? Kwa hiyo utakapoachilia hiyo sadaka yako ndani ya miezi 3 utaenda kupata a huge, a huge breakthrough. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya miezi, kama ni kazi, kama ninakwambia ni ndani ya miezi 3. Nisikilize kwa makini. Na namshukuru Mungu kwa sababu uko leo hapa. Ndani ya hii miezi 3. Na kuna watu wengine Roho Mtakatifu atapita atawagusa huko mliko. Nyosha mikono yako juu. Yes. Roho Mtakatifu, toka naingia madhabahuni ulikuwa unanyonyesha hiyo namba 3. Ulikuwa unanyonyesha hiyo namba 3. Kuna watu ambao wako tayari Bwana. Wako tayari Bwana. Wako tayari Bwana kukupokea sasa. Kukupokea sasa. Maana breakthrough yao imefungwa ndani ya miezi 3. Imefungwa ndani ya miezi 3. Imefungwa ndani ya miezi 3. Yes, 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 yes. Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Wako wapi hao watu? Waguse sasa Bwana. Waguse sasa Bwana. Waguse, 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 waguse. Waguse popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Popote walipo. Kama ni kazi zao, kama ni kazi zao zimefungwa ndani ya miezi 3, watapata breakthrough ndani ya hiyo miezi 3. Watapata breakthrough ndani ya miezi 3. Kama ni uzao, kama ni uzao, kama ni uzao, watazaa mapacha. Rababa, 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 rababa. Yes, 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 yes. Hiyo ndani ya miezi 3. Ndani ya miezi 3 utaenda kupata wateja. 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 Rabababa. Kama ni promotion, kama ni promotion, ninakwambia ndani ya hii miezi 3. Nakwambia ndani ya hii miezi 3. Nakwambia ndani ya hii miezi 3. Nakwambia ndani ya hii miezi 3 utaenda kupokea promotion. Utaenda kupokea promotion. Utaenda kupokea promotion. Utaenda kupokea promotion. Hiyo miezi 3, hiyo miezi 3, hiyo miezi 3, hiyo miezi 3, hiyo miezi 3 sasa. Hiyo miezi 3 sasa. Rabababa, rakakaka, rokogogo, rokogogo, oko. Kuna wengine mnadai pesa.
Kuna wengine mnadai pesa, nakwambia ndani ya hii miezi mitatu, ndani ya hii miezi mitatu utaenda kulipwa hizo pesa zako, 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 utaenda kulipwa pesa zako, utaenda kulipwa pesa zako. Rakakakakaka, pa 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 pa. Yes, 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 yes. Utaenda kulipwa hizo pesa. Utaenda kulipwa hizo pesa. Utaenda kulipwa hizo pesa ndani ya hiyo miezi mitatu. Hata kama uko online, hata kama uko online, ndani ya hiyo miezi mitatu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama ni kazi, kama ni kazi, kama ni kazi, utaenda kupata breakthrough yako, utaenda kupata breakthrough yako, utaenda kupata breakthrough yako, utaenda kupata breakthrough yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Ninaona watu ndani ya hiyo miezi mitatu. Ninaona watu walio ndani ya hiyo miezi mitatu. Hata kama wengine ni watumishi, wataenda kupata breakthrough, breakthrough, breakthrough. Wataenda kuingia dimension nyingine ndani ya hiyo miezi mitatu, ndani ya hiyo miezi mitatu. Rakakakakakakaka. Ropa ba ba ba. Rapa ba ba ba. Rakakakakaka. Ropo popo popo. Jatakara mandoko sokoraba.
Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it.
Rekazatakaramando.
Receive it, receive it, receive it, receive it. Pokea sasa. Pokea muujiza wako, pokea breakthrough yako sasa. Ipokee breakthrough yako sasa. Begin to thank God. Begin to thank God. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unapokea. Unaposhukuru Mungu unapokea. Unapomshukuru Mungu unapokea. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya miezi mitatu ya breakthrough. Mshukuru Mungu kwa ajili ya miezi mitatu ya breakthrough. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunasema asante. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Bwana kwa neno lako ambalo Mungu umeachilia jioni ya leo. Asante Bwana kwa neno lako lina uhai na lina nguvu Bwana. Asante kwa kuwa neno lako linasema Mungu unaangalia neno lako upate kulitimiza. Na sisi Bwana tunasema asante kwa kuwa ndani ya hii miezi mitatu Bwana utaenda kulitimiza ile neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.